Makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania kwa maana ya TFF leo kulitarajiwa kuwe na kikao kama si mkutano ambao ulikuwa unawahusisha TFF wenyewe lakini pia na klabu ya Yanga, ambapo kwa upande wa klabu ya Yanga alitajika mtu ambaye anashughulika na pesa au fedha kwa ajili ya kwenda kutoa tunaita ushahidi, kuleta vielelezo ambavyo vinaonyesha malipo ya klabu hiyo ambayo yaliidhinishwa na TFF, lakini pia TFF kuweka hadharani nyaraka au zile risiti za malipo yao ambayo waliyafanya kwa klabu ya Yanga. Hii yote inatokana na ishu ambayo imetokea kati yao wawili, ambapo Yanga ameraise ishu ya kwamba hawezi kucheza fainali ya FA au CRDB Confederation Cup ambapo imepangwa kufanyika tarehe 28 ya mwezi huu wa sita, na Yanga wameweka ngumu, wameshikilia nguzo kwamba hawatacheza mpaka walipwe pesa zao za msimu uliopita ambapo pia walikuwa mabingwa wa kombe hilo. Lakini kile ambacho kimeendelea siku ya leo pale makao makuu ya TFF ni vioja, lakini pia unaweza ukasema ni sinema bado inaendelea baina ya Yanga na TFF. Hii ni kwa sababu Yanga walienda pale wakiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Andrew Ntine, ambapo walifika pale lakini hawajazungumza chochote. Wao walipeleka barua, walipeleka bahasha tu ambayo ina nyaraka zao hizo, na taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa TFF ambaye ni Clifford Mario Ndimbo ni kwamba Yanga wameenda pale, wameacha barua na hawakutaka kuzungumza chochote. So wao wameacha barua na hawakutaka kukaa meza moja ili kuweza kuzungumza. Swali linakuja, ni kipi ambacho kilihitajika kizungumzwe pale zaidi ya kuonyesha nyaraka, lakini pia na risiti za malipo ambazo wao TFF wanadai wameilipa Yanga, lakini Yanga wao wanadai pesa hizo hazijalipwa. So hizo ndo zilikuwa zinahitajika kupelekwa pale, na sidhani kama kulikuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa yanahitajika zaidi ya kuweka nyaraka mezani. So Yanga wao wameonyesha hicho, na ukiwauliza kwa nini wamefanya hivyo, wao msimamo wao wanataka pesa zao ziingizwe kwenye akaunti, hilo tu. Lakini pia baada ya yayo yote kuongelewa, ikalaizi ishu nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba Yanga kumbe hawajalipwa pesa zao mara tatu mfululizo zote walizoshinda kombe hilo la FA. So huenda pia watu wakapata wasiwasi kwamba huenda pia Yanga ni kweli walikuwa wanawaambia TFF wakate hela zao huko huko kwa madeni wanayowadai, lakini ukipiga mahesabu hela ambayo anashinda mshindi wa shindano hilo ni kama milioni 200 na so kwa misimu mitatu mfululizo manake ni kama milioni 600 na ushei hivi ambazo Yanga walitakiwa wawe nazo. So watu hatuamini kwamba milioni 600 na hizo zote zimelipwa deni na kiasi kwamba Yanga mpaka tena aanze kudaiwa. So hicho ni kizungumkuti, na ndo ambapo watu wanahisi kwamba huenda Yanga wanachokifanya wanajua, wanaelewa nini wanachokifanya, na TFF wanayoyafanya wanaelewa ni kwa nini wanayafanya hayo, na wanazidi kuifanya vita iwe ngumu na kuendelea kuliweka soka la Tanzania rehani, kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga wamegoma kushiriki mechi ya tarehe 15 ambayo ni dabi ya Kariakoo, lakini pia vile vile wamegomea kucheza mechi ya fainali na Singida Black Stars ambayo imepangwa kuchezwa tarehe 28. So hakieleweki ni nini ambacho kitaenda kufanyika. Lakini leo mapema bungeni wabunge wakawa na swali kwa waziri mwenye dhamana ya michezo ambaye ili swali lilijibiwa na naibu waziri ambaye ni Hamis Mwinjuma ambaye ni mwana FA. Kwanza sakata la mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Yanga na Simba limechukua sura mpya baada ya kutinga bungeni, huku serikali kuombwa itoe kauli kuhusu kinachoendelea. Swala hilo liliibuliwa leo hii asubuhi Juni 11, 2025 na mbunge wa Makete Festo Sanga kwenye swali lake la nyongeza kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, akiomba kauli ya serikali kuhusu mvutano unaoendelea na miamba hiyo miwili ya soka nchini.
Akijibu swali hilo, naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma amesema michezo ukiwemo mpira wa miguu una mamlaka zake ambazo zinasisitiza serikali kutoingilia moja kwa moja mamlaka hizo ili kuepuka kufungiwa, na kuzitaja mamlaka hizo kuwa ni shirikisho la mpira wa miguu TFF, bodi ya ligi TPLB na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Hata hivyo, amesema serikali inafuatilia kwa karibu kuhusu mgogoro wa mchezo huo ambao awali ulipangwa kuchezwa Machi 8, 2025 na sasa umepangwa kuchezwa Juni 15, 2025, na kwamba TFF na TPLB zifuate kanuni na taratibu zilizojiwekea. Kama unavyofahamu, shughuli za mpira wa miguu zina mamlaka yake kitaifa na za kimataifa, na tumekuwa tukisisitizwa mara kwa mara serikali kutoingilia moja kwa moja uendeshaji wa shughuli hizo ili kuepuka pengine hata kufungiwa na FIFA nyakati hizi ambazo kitakwimu nchi yetu inafanya vizuri katika shughuli za uendeshaji wa mpira wa miguu. Na kuhusu mchezo anaosema tunafuatilia kwa karibu unavyoendelea kutatuliwa, lakini huku tukijaribu kwa kiwango kikubwa kutoingilia moja kwa moja maamuzi ya TFF na bodi ya ligi kwa maana ya TPLB. Aliyasema hayo naibu waziri Hamisi Mwinjuma mara baada ya kuulizwa swali hilo hapo bungeni. So hicho ndo kinachoendelea mpaka sasa hivi. Upande wa serikali wao wameweka ngumu, hawataki kuingilia swala hili, lakini pia sakata zima la Yanga wao wenyewe wamegomea kabisa kushiriki mchezo huu. So imekuwa ni pata nguo kuchanika na hatuelewi lipi ni lipi ambacho kitenda kuta. Nikapita pita kwa watu kadhaa ili nione wao wanashauri vipi au ni kipi ambacho wanaweza wakakisema juu ya hili sakata ambalo linaendelea. Kuna huyu yeye akasema Arafat ameshaiweka Yanga na ni shida kuongozwa na vijana pekee. Lakini huyu mwingine akasema wabunge, sheria za mpira mnazijua, lakini mnajizima data hapo mahala pake. Mwingine huyu akasema jamani, tufike bue viongozi wa serikali unaingiliaje na bodi hawana akili kabisa. Si wamtaje huyo kiongozi aliyepiga simu Machi 7 achukuliwe hatari za kisheria. Lakini huyu mwingine akasema kwa nini tunakuwa na mkanganyiko wa maneno wakati Yanga Sport Club wana kila haki ya kupewa alama tatu katika mchezo huo? Hapa swali ni kwa nini Simba watoe taarifa ya kuahirisha mchezo hata kama walizuiliwa kuingia uwanjani kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huu, na kwa nini bodi ya ligi wakubaliane na maamuzi ya Simba? Hapa tunataka bodi ya ligi watuambie wamea kanuni ipi na sheria namba ngapi kuahirisha mchezo huo. Lakini huyu mwingine, haya ni maoni ya wafuatiliaji na wapenda soka. Huyu mwingine yeye akasema mambo kama haya ndiyo yanaharibu mpira wa Tanzania, hata kushindwa kupata timu ya taifa. Yanga wameshindwa kuvumilia, wanafanyia watu wengine kazi eti walipa ada za wachezaji wa nje. Yanga msicheze hata tuteremshwe daraja hata la tatu. Lakini mwingine akasema no reforms no election. Wakati huyu mwingine yeye akasema Simba siku hiyo peleka timu uwanjani mapema tu, ukijichelewesha tutanyimwa pointi siku hiyo, kusiwepo visingizio. Mwingine akasema hapo ndipo kiboko yenu, siasa ziishie huko huko bungeni kwenu, sio kwenye mpira. Sasa yakanyageni muone. Na huyu wa mwisho yeye akasema hii TFF na tumbo fuatilia na tumbo fuatilia fuatilia akiwa cha kubanga na hii message haijaeleweka.
Tusome huyu wa mwisho, yeye akasema sometimes kuna timu zinajikuta sana bana, kwani kwano Yanga ikipeleka timu matokeo yakatoka ameshinda, kwani kuna yupi atakaye mnyima ubingwa? Huyu yeye alikuwa anauliza swali. Hayo yalikuwa ni maoni ya wanamichezo ambao wana Yanga na TFF, lakini pia na bodi ya ligi jinsi ambavyo linaenda. So sisi ni macho yetu, tuendelee kuona ni kipi ambacho kitatokea kwenye sakata hili, ni nani ataibuka mshindi? Je, ni TFF au bodi ya ligi ama ni Dar es Salaam Young Africans?